Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema vigogo 100 matatani washindwa kuwasilisha tamko la mali zao, madeni sasa hatarini kukamatwa, kuburuzwa mahakamani. Na habari nyingine anasema ateseka kutunza familia ya wasioona saba, watoto huzaliwa wakiwa wazima, hupofuka wakifikia umri fulani, wamepelekwa hospitali kwa matibabu lakini hakuna mafanikio. Habari nyingine, Wapakistani watupwa jela miaka 4, na baraza la mitihani NECTA laipongeza Tusiime matokeo darasa la saba kwa kushika nafasi ya tano kitaifa. Gazeti la Mtanzania, wabunge wamrarua waziri wa fedha, Zitto aeleza mkanganyiko wa bilioni 78 za mishahara, na ufisadi wagubuika shirika la Posta, bodi ya baini mikataba mibovu. Na habari nyingine inasema ndege za JPM zaanza safari Mwanza, na Rais Obama amtabiria magumu Hillary. Katika gazeti la Jambo Leo, udhamini aliyekosa mkopo na kulia afadhiliwa, atoka familia ya mama muuza mahindi ya kuchemsha, wakili ampatia wafadhili kumradhi, wakili ampatia wafadhili wa kumlipia kila kitu. Elimu, wabunge wamrarua waziri wa fedha. Maoni ya mhariri, muswada wa habari usogezwe mbele zaidi. Wabunge walia ukata serikalini. Na habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo, NACTE yaipongeza Tusiime matokeo darasa la saba ni kwa kufanikiwa kushika nafasi ya tano kitaifa. Gazeti la Tanzania Daima, mwaka mbaya kwa Magufuli, wabunge CCM Ukawa wasema uchumi unaingia kaburini. Waziri Ndalichako Mpango Mwijage wanangwa bungeni. Na habari nyingine anasema Bernard Membe atikisa raia wa Pakistan watozwa faini milioni 125. Habari inayopatikana ukurasa wa pili gazeti la Tanzania Daima. Na RC DC wa zamani watakiwa kukamatwa. Tukiangalia gazeti la Uhuru, habari yake kubwa anasema ukwepaji kodi waikosesha serikali bilioni 319. Gulio kubwa kuzinduliwa Lumumba na Mkunguni. Bavicha yazua kizaazaa Karatu. Na habari nyingine inasema Baraza la Taifa la Mitihani NACTE laipongeza shule ya msingi Tusiime kwa kufanya vyema mitihani darasa la saba ikiwa na wanafunzi 210, idadi ambayo ni kubwa kuliko shule zote zilizoingia katika 10 bora. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, watendaji ongezeni uwajibikaji, sekta ya viwanda ya chapuza uchumi. Kamati ya Shihata yasikitishwa kusahaulika Mkamandume, na Agrotech yaingia mitini Kichwele yaacha limbikizo la deni la mamilioni. Gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa inasema kesi ya washirika wa Chadema yaiva ni ya wanaodaiwa kukusanya matokeo ya kura za mgombea urais Lowassa. Wa Pakistan watozwa shilingi milioni 125 kwa kuingilia mawasiliano ya TCRA. Wamachinga wakabidhiwa mitaa ya kufanya biashara Dar, ndege mpya zaanza safari Dar Mwanza. Rais Magufuli kunguruma kesho, jiji la Kana kutoa tenda ya kukusanya ushuru, na NECTA yaipongeza Tusiime matokeo darasa la saba. Gazeti la Rai, Profesa Lipumba amgeukia JPM, sasa atamani kufanya kazi na Maalim Seif. Na habari nyingine inasema maoni muswada wa habari kaa la moto ni muswada wa huduma kwa vyombo vya habari unatarajiwa kupelekwa bungeni wiki hii. Tayari ratiba ya bunge imeonyesha muswada huo utawekwa mezani. Na habari nyingine inasema uchaguzi mkuu Marekani, Trump kuishangaza dunia. Na hapa inaonyesha majimbo yenye ushindani ni kwamba Arizona, Trump amemshinda Hillary kwa asilimia 42 dhidi ya asilimia 41. Katika jimbo la Colorado, Hillary anaonekana kukubalika kwa asilimia 44 huku mwenzake akiambulia asilimia 37. Florida inambeba Trump kwa asilimia 45 huku Hillary akipata asilimia 43, na jimbo la Georgia Trump ameongoza kwa asilimia 46 huku mpinzani wake akikubalika Kwa asilimia 40. Na gazeti la Daily News lina habari kubwa ambayo inazungumzia idara ya huduma za uhamiaji yapunguza gharama ya vibali vya ukazi kwa raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaotaka kuishi Tanzania. Na habari nyingine, serikali yaendeleza ufuatiliaji wa wamiliki wa ardhi wasio raia wa Tanzania ambapo tayari hati 12 zimetenguliwa. Mwenyekiti mpya wa bodi ya shirika la Posta aahidi kuipitia upya mikataba ambayo imeonekana kutokuwa na tija kwa taifa. Maisha magumu, kupungua kwa mizigo bandarini da kwa jadiliwa bungeni. Na sasa tuangalie habari za michezo tukianza na Daily News. Habari yake kubwa inazungumzia Simba yazidi kusonga mbele baada ya kuifunga Stand United Shinyanga, wakati Yanga ikipoteza Mbeya ambapo imefungwa mabao 2-1. Bondia Mashali azikwa makaburi ya Kinondoni, na Fabrizio Colombo mkurugenzi mpya ZIF, na TSA yateua timu itakayochuana katika kuwania ubingwa wa Africa Zone 3 itakayofanyika Kigali, Rwanda kuanzia Novemba 19 hadi 20. Katika michezo, gazeti la Rai habari kubwa inasema viwanja vya soka vibinafsishwe. Gazeti la Majira, Simba yaendeleza kicheko, Yanga hoi Mbeya ligi kuu, mwamuzi ashikwa kigugumizi bao la Mbeya City. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba raha, Yanga ya tota. Mafunzo, JKU mabingwa netiboli Zanzibar, na Matemwe New Boko za shinda daraja la pili taifa. Kilimani City yawapigisha kwata Polisi. Gazeti la Uhuru, Yanga mwereka Mbeya, Simba kasi ile ile Kichuya noma, bondia Mashali azikwa. Gazeti la Tanzania Daima, Mbeya City Kyala Ikubabona, na mamia wa mzika Thomas Mashali, na Jonesia Rukyaa aula fainali za Afrika Cameroon. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yapigwa Mbeya, Simba ya irarua Stand, mamia Dar es Salaam wa mzika bondia Mashali. Gazeti la Mtanzania, Yanga kilio, Simba shangwe, Mbeya City 2 Yanga 1.